Bongo 255. Natamani kuanza kupata ile history yako kwa ufupi kidogo tu.
Na okay,
Ulijuaje kwamba unajua kuigiza mzee wangu?
Kwanza kabisa mimi naitwa Hakim bin Juma.
Mm.
Katika series ya Pazia najulikana kama Edu. Mimi nilianza kuact, kujifunza kuigiza mwaka 2013.
Yeah. Mm.
Kwa jamaa mmoja hivi mwigizaji yupo katika series hii ya Pazia anaitwa Tino.
Yeah.
Ehe. Nilianza kujifunza ilikuwa Vatican, nikawa naenda kujifunza kujifunza, lakini haikuwa rahisi mpaka kukutana na Bwana Tino.
Mm. Yeah.
Kwa sababu nilisoma gazeti, niliposoma gazeti nikaona kuna namba pale nikapiga, nikagewa maelekezo, lakini kipindi hicho kidogo life yangu ilikuwa tight nyumbani.
Yeah.
Nilitakiwa nipate kama 20,000 hivi, 10,000 ya kuchukua form, alafu 10,000 nipate track kwa ajili ya sare za pale mazoezini kwao.
Yeah.
Sikuweza kupata hiyo pesa, kila nikimwambia mama nini ananiambia tafuta, jitahidi nini na nini, unajua zile.
Yeah.
Sema kipindi hiko nilikuwa na girlfriend wangu.
Mm.
Ikabidi nimuongopee bwana.
Baby mama.
Nikamwambia baby, mama anaumwa bwana.
Yeah.
Hii hajawahi kuisikia, kama anaisikia leo atanisamehe yani. Sema muda mrefu sana tuko pamoja pia.
Ah.
Kwa hivyo kitambo sana.
Mmeachana? Du, kama miaka mingapi?
Mwanangu tangu 2015 hivi.
Kwa hata ajuage ni sasa hivi uko wapi na mishe zako na nini?
Atakuwa ananiona yeye lakini mimi sijui.
Anaona.
Eh,
Eh.
Itakuwa ishaolewa. Kwa hivyo nikawa nimuongopea kumuongopea akawa amenitumia 25,000.
noma sana. Mm.
Yeah.
Nikasema kacheza sana, ikabidi nikaanza kufanya michakato, nikapata track, nikapata ile 10,000, nikaenda zangu Sinza. Kuja Sinza nimechukua form nini, nikaanza mazoezi.
Mm. Yeah.
Nikaanza, mimi nilikuwa napenda sana kujifunza kuigiza ili niwe muigizaji mzuri, sio muigizaji tu nionekane jamaa anaigiza, jamaa anaigizaga.
Mm.
Kwa hiyo nikawa napata elimu ya sanaa ya uigizaji 2013, 14, 15, 16.
Yeah.
Si kama sipigiwi simu bana njoo kushoot hivi na hivi. Sema nilikuwa staki kwa sababu nilikuwa nataka nijue zaidi, nijue nachokifanya, nijue natakiwa kufanya nini, kuvaa character inatakiwa iwe vipi, nikiwa on set natakiwa nizingatie vitu gani.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo 2017 ndo nikafanya sinema yangu ya kwanza inaitwa Kosa Langu.
Mm.
Baada ya hapo ndo nikaanza kupiga kazi kutoka hapo na kuendelea.
Si ndio eh? Alright. Mi natamani kujua ile feeling ambapo watu walikuwa wanazungumzia Bongo Movie bana imeshuka, lakini wewe bado ulikuwa unatamani kuwa kwenye hiyo ndoto. Nini ambacho kilikuwa kinakusukuma?
Ilifika time nikaona mbona nahangaikia kitu ambacho watu wanasema kimeshakufa nini.
Yeah.
Lakini mimi nilikuwa na trust, mimi huwaga na trust sana kwa Mwenyezi Mungu. Kama yeye ndo aliniambia kwamba bwana nenda huku kwenye uigizaji, nenda hangaikia hichi kitu, basi naamini kabisa riski yangu ipo. Kama riski yangu ipo, basi hata kama wakisema imekufa, Mwenyezi Mungu kaishaipanga riski yangu mimi nitapatia huku, basi lazima nitaipata huku huku.
Yeah.
Mm.
Sikukata tamaa. Umenielewa bwana? Nikaendelea tu kujifunza na nikaendelea kupambana kwenye hichi ambacho mimi naamini. Mimi napenda sana kuigiza kuliko kitu kingine chochote kile.
Yeah. Mm.
Ni baba zangu walikuwa wananitafutia kazi nini, nikipelekwa kufanya kazi Kariakoo, siku mbili tatu tu mzee nishajikata ya bana, mimi siwezi kufanya hiyo kazi bana.
Shabwaga.
Mimi na kazi kwanza, mimi kazi ninayo. Hiyo kazi yako inakulipa?
Yeah. Mm.
Kaambia kazi yangu sasa hivi hainilipi, ila baadaye itanilipa.
Mm.
Kwa hiyo yani ilikuwa inanikata sana na ninavyosikia Bongo Movie bwana imekufa hivi na hivi.
Unawapa imani.
Lakini mimi sikukata tamaa bro. Unajua ukiamini kuna kitu inabidi ukipiganie mpaka mwisho wa siku uone uko nacho kabisa.
Yeah.
Unajua ukiwa mzima hautaki kukata tamaa.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Lakini Mwenyezi Mungu akishakuchukua ukitoka katika ulimwengu huu wa dunia, basi hapo ndo mambo yako yanakuwa yamefika mwisho. Kwa hivyo mimi sikukata tamaa kabisa.
Si ndio? Yeah. Ni nani ambaye ulikuwa unamtazama na alikuwa anakuvutia sana kwenye uigizaji wake, either ni Bongo ama ni nje pia?
Mimi napenda sana kutizama filamu. Hapa nyumbani nilikuwa nampenda sana Yusuph Mlela.
Mm. Yeah.
Mlela bwana, nilikuwa nikimcheki jamaa na nini jamaa anatulia nini na nini ya panchi, unajua uigizaji inabidi pia uwe na panchi moja yani ya kinyama sana.
Kosha sana. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nampenda sana Yusuph Mlela.
Mm.
Lakini mimi napenda sana kutizama series za Kikorea, single movie za Kihindi.
Yeah.
Sana sana mimi nimebase kwenye Korea na Turkish. Ndio watu ambao najifunza sana kwao kwa sababu mimi sikutaka kuwa mwigizaji tu nionekane wale wale Bongo Movie.
Yeah.
Mimi nilivyotoa ile filamu ya Kosa Langu kwa mara ya kwanza, nilikuwa naigiza yani uigizaji fulani hivi sio wa kibongo ile, yani ile yani kuigiza haraka haraka, hapana, nilikuwa naigiza ile slow, yani vipi inakuwaje? Yani naongea nimetulia, umeona? Sasa watu
In the building, ladies and gentlemen.
And is in the building all the way from
Au sio?
yeah,
Pazia.
Yeah, man.
mi sio wale washikaji walikutwa mtaani nini wakasema da mwanangu una muonekano unaweza kuwa mwigizaji.
Yeah.
Mimi nilihangaika kujifunza mpaka ikawa hivyo.
Yeah. Ah. Imefika hapo. Bana, mimi nikupongeze sana.
Big time sana. Big time sana.
Bwana, shukrani jamaa.
Alright, turudi kwenye Pazia. Ni moja kati ya tamthilia ambayo ni gumzo sana mtaani sasa hivi.
Ni kweli.
Watu wanafuatilia. Ulipopewa script ya ile tamthilia, ukupata ugumu wote labda kwenye engo ya mapenzi, kwa sababu hapo umetusimulia tu kidogo swala la mpenzi wako, yani mmoja tu, umeona bana, eh?
Yeah, sure. Yeah.
Una experience kwenye swala zima la mahusiano, ndio maana tunapata kisa fulani cha tofauti cha Regina na watu wengine ambao wameweza kuact mle ndani. Na ilikupa ugumu gani wewe kuigiza ile?
Experience kwenye mapenzi la mimi ninayo kwa sababu mimi kiukweli nimepitia mahusiano tofauti tofauti na hizi mambo za kuumizwa, kuumizana, unajua zile kutokuelewana, unampenda mtu alafu anampenda mtu mwingine, hizi zinatokea. Umeona bwana, lakini ni sehemu ya maisha yetu. Na kwanza nilivyopewa ile script nilikuwa nikaisoma. Unajua unapopewa kwanza script inabidi uisome story yote uielewe zaidi.
Yeah.
Nikajijua mimi ni nani, natakiwa kucheza vipi. Baada ya hapo kiukweli ukiwa mwigizaji, mwigizaji anacheza character yoyote ile.
Yeah.
Tafsiri ya mwigizaji ni kwamba mwigizaji hata akiambia bwana yo character yako humu mwanangu utacheza kama mbwa mbwa yani. Yaani wewe ni mnyama mnyama humu ndani. Mwigizaji aliyokamilika ataipokea, ataenda kufanya research, ajue mbwa anaishije, yani hivyo, yani anatakiwa ajue kila kitu ambacho anatakiwa kwenda kukifanya.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo mimi nilivyogewa ile script nikaisoma vizuri, nikajijua mimi ni nani na nikajua kabisa kwamba okay, natakiwa nicheze humu ndani kama mtu fulani mwanzoni, natakiwa nionekane jamaa fulani hivi ambaye maisha yake ni ya kawaida nini na nini, anaishi kwa betting, issue za betting, ili ndo anajisomesha pia chuo, ana wazazi.
Yeah.
Nikawa nimefahamu karakta yangu natakiwa nicheze vipi. Ndio maana kinachoendelea sasa hivi watu wananionea sana huruma kwa sababu ile character sasa imewaingia watu, yani mbona jamaa wanamuonea hivi afu mtu mwenyewe mpole kama vile maskini ya Mungu.
Yeah.
Unajua ile ni ukivaa character vizuri unatengeneza matunda kwa watu wakuone huruma, wakupende, yani hivyo.
Yeah.
Ukimfanyia kitu kibaya Edu, mimi naumia, yani najisikia vibaya, kwa nini anamfanyia vile mkaka watu? Kwa hiyo haikuwa ngumu kwangu mwanangu, kwa sababu mimi ni mwigizaji na hii ndo kazi yangu.
Yeah.
Nilivyopewa hiyo script nikaipokea na nikaisoma vizuri, nikaielewa, nikajua nini ambacho natakiwa kukifanya kwenye Pazia.
Ndio. Nice.
Big time sana.
Yeah.
Na
Naona uko kwa kazi, lakini pia uheshimu mashabiki zako.
yeah.
Mimi nawapenda sana wanawake kwa sababu mimi maisha yangu mengi nimesaidiwa sana na wanawake brother. Mimi lazima niwe mkweli. Mwanamke ndo alinisaidia mimi nikapata pesa ya kwenda kujiunga kwenye kundi la sanaa.
Yeah.
Mwanamke ndo nikapata pesa ya kununua track. Kuna kipindi nilikuwa napitia maisha magumu sana. Sasa unapokutana na character ambayo imeingia kabisa kwenye maisha yako, unajikuta unaona kama mwandishi amepenya mule mule kwenye maisha yangu fulani. Hapana, kwangu mimi kiukweli haijatokea kabisa. Kama Bongo Movie wanalogana ise. Bongo Movie wanatakiwa washirikiane jamani. Wasanii wa music hapa nyumbani Tanzania wameendelea zaidi. Na sisi watu wa filamu tunataka kuiona filamu ikipiga hatua zaidi kama ambavyo wenzetu wameendelea, umeona. Sasa kama wanalogana wao kwa wao, wanatakiwa waroge wafike huko, sio warogane wao kwa wao eti mimi namloga huyu, huyu anamloga huyu. Sio, hatuwezi kuendelea hivyo. Tunatakiwa sisi tusapotiane. Yaani unajua wasanii wa Korea, mimi nafuatilia sana wasanii wa Korea. Wana mapenzi, yani wanapendana, yani wana kitu fulani love nini ile, yani hivyo.
Sasa kama wanalogana Bongo Movie, eish, hatuwezi kwenda popote mwanangu.
Noma sana. Kuna kitu kimoja bana, Stewart Mr Drama, Mr Madrama kama yote.
Yeah. Yeah man.
Kuna ile situation unakuta wasanii wachanga kama hao kwenye Bongo Movie wakiwa wanaingia, kuna kuwa na mahusiano fulani huwa yanajengwa na wasanii wa kike wale wakongwe ambao wako kwenye game kwa muda mrefu.
Yeah.
Na by the way hao wanakaa katika camp.
Kabisa.
Hilo kwao. Ya, lakini mambo mengine kiukweli hapana. Tunafanya kazi tu. Fanyeni kazi, yeah.
Big time sana mzee wangu.
Au sio?
Yo yo.
Alright, Ed bana, ungewaambia washikaji bana, Pazia inaonekana lini, saa ngapi na kupitia nini pia?
Bana, mimi nataka niwaambie kitu kwamba Pazia bana ni moja ya kazi ambayo watu ambao wanaitizama nafikiri wana enjoy kile ambacho wanakiona, kwa sababu kuna drama, yani kuna vitu yani unaona kabisa da, mimi nasoma comment naambiwa da bwana, yani inavyoisha, yani unatamani kesho yani pakuche haraka ifike ile saa 1:30 watu tena tuendelee na mzigo. Kwa hiyo nipeleke pongezi sana kwa mwandishi Fakika Soloi. Ameandika kitu kikubwa sana na tunaamini ataendelea kuandika kitu kikubwa zaidi na zaidi.
Yeah.
Lakini niwaambie Watanzania kwamba Pazia inarushwa ni kuanzia Jumatatu, Ijumaa 4 na Ijumaa 5.
Yeah.
Saa 1:30 usiku.
Yeah.
Saa 1:30 usiku, channel namba 160 Maisha Magic Bongo. Kwa hivyo wanatakiwa wahakikishe kama hujanunua mpaka sasa hivi kingamuzi cha DSTV, tena sasa hivi wana ofa yao nzuri kabisa, yani kwa shilingi 79,000 tu unaweza kujipatia kingamuzi chako.
Yeah.
Na ukipiga simu makao makuu, unatakiwa upige simu kwa namba hii nitakayokutajia hapa, 06 59 07 07 07. Wapigie DSTV waambie bwana Edu ameniambia kumbe mna ofa ya 79,000.
Yeah.
Watakwambia, watakuuliza sehemu ulipo na watakuletea kingamuzi chako cha DSTV bila gharama yoyote ile, na watakufungia kabisa yani. Kwa hiyo ukishaletewa utafungiwa na kila kitu bure, hamna gharama yoyote, lakini pia utapata ofa ya mwezi mzima, umeona, ya kifurushi cha family. Kwa hivyo uta enjoy na utatizama Pazia kila Jumatatu, Jumanne na Jumatano saa 1:30. Maisha Magic Bongo channel number 160.
Big time.
Wiki hii kwenye Pazia.
Edu hakumbaka Regina.
Mipango ya kumsingizia Edu juu ya yote haya ni mipango ya mwanangu mimi Gloria na Regina.
Kwa nini wamsingizie Edu? Na kwa nini Edu akubali?
Siko tayari kulea mimba ya mwanaume ambaye ninamjua ni nani.
Yaani wewe ni mjinga.
Umeshinda milioni 100 za Kitanzania.
Ni kila Jumatatu mpaka Jumatano saa 1:30 usiku ndani ya Maisha Magic Bongo DSTV. Wiki hii.